Na saa 11 ameweza kupima, na haya ndiyo majibu yake katika siku ya leo. Kwa hiyo kesho ni siku nyingine, Mungu akitupa uhai tutaingia katika utaratibu huo. Bahati nzuri kuna mtu amenipigia simu na nilimwahidi chai ikifika nitamjulisha, na bahati nzuri imefika, kesho atakuwepo. Na kuna mama alikuja kuniomba, maskini analalamika sana, kama atanisikia, kama ana bando basi kesho ingekuwa siku yake mapema ya kufika ili aanze kutumia ili jioni tupime. Baada ya hapo, kuanzia siku ya kesho kuendelea, gharama ndogo zitachajiwa kwa sababu ya wale ni watu wetu, ili tuweze kumaliza mstari na tuweze kutoa ufumbuzi kwa muda mfupi sana, ili tutakapoanza utaratibu mwingine mwaka mwingine tuwe na utaratibu madhubuti na tufikie katika lengo zuri tunalokusudia. Inawezekana. Ushauri wangu na ombi langu kwa Afrika, tusiwe akili kuambiwa. Tutumie maarifa yetu, tutumie jitihada zetu, tukimtanguliza Mungu tunayemwamini, ili tuweze kutoka katika utumwa wa kiakili. Kinachotukabili wa Afrika ni kupata uhuru wa kiakili. Bado hatujapata uhuru madhubuti wa kiakili. Bado tunaamini kwenye kukopa, bado tunaamini kwenye kuomba. Bado hatujajiamini kwenye kutatua matatizo yetu kwa kutumia maarifa yetu na mali asili yetu. Tukitumia vitu hivyo, tunaweza kupiga hatua ya kiuchumi. Tunaweza kupiga hatua ya kutatua matatizo yetu ya afya. Tukiimarisha afya vyema, tutakuwa na uchumi madhubuti, kwa sababu tutakuwa na nguvu ya ufanyaji kazi kwa umakini wa hali ya juu. Kesho ni siku nyingine, tutazungumza mangine. Tunaamini tunapata mengi, tunahadisiwa mengi, tunapata taarifa nyingi kutoka kila kona. Tunaombewa kutoka kila kona. Katika watu elfu wanaweza akajitokeza mtu mmoja kulaumu, ishara kuwa tunakwenda vyema vizuri zaidi. Nimalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini taarifa yangu itaingia katika mitandao yote ya kijamii. Wanaofuatilia mitandao hiyo watatumia fursa hiyo kuweza kuondokana na mstari mmoja kwa muda mfupi. Na nilisema na niseme tena, nimalize mazungumzo yangu ya leo. Nimetoa challenge hiyo Tanzania. Mimi siishi Kenya, siishi Rwanda wala Burundi wala Kongo wala nchi yoyote. Nimetoa Tanzania, na kama Afrika Mashariki yupo, tumetoa challenge hiyo kwa kutumia vitu vya asili kumfikisha mgonjwa wa HIV kuondoa taarifa au antibody kwa 99% kwa siku moja. Anaweza akabahatika akaondoka na milioni 10 keshi. Na hatusemi hivi kwa kujimwambafai, tunasema kwa kujulisha kuwa tunachoweza si jambo dogo hata kidogo, ni jambo kubwa na zuri zaidi. Na wale wawili kwa mfano wamefikia wiki, tutawapa siku ya pili ili kuondoka wamemaliza mstari mmoja, na aende nyumbani akaendeleze kutumia ili kujiweka sawa kwa kipindi cha kusubiri miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu bado mstari ni mmoja, sisi hatuna habari naye. Mkataba wetu na yeye utakuwa umekwisha na kila kitu kiko sawa. Tuzungumze na T.R.Msigwa, ndio mazungumzo tunaokwenda nayo.